Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa uhai mpaka wakati huu. Na pia niwashukuru sana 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 DABOTEN Online TV na Dismas Ten mwenyewe kwa kuwaza, kwa kutoa wazo hili ambalo ni wazo jema. Ni wazo ambalo kwa kweli wengi tunalifurahia kama mashabiki. Pale ambako naona na sisi kama tunakumbukwa na tunaonekana tuna umuhimu kwenye vilabu vyetu, kwa kweli ni jambo ambalo linatupa nguvu sana. Kwa hiyo mimi napenda sana niwashukuru wote waliofikiria ili wazo na wote ambao wamedhamini hiki kitu. Kwa kweli tunawashukuru sana na tunaomba kwamba kama mlivyoahidi kwamba hili jambo litakuwa endelevu na msimu mpya unakuja, tunaomba kwamba basi iwe heri na iwe njema, kwa sababu mashabiki tuko wengi na ni wengi sana ambao wanasupport timu zao, lakini bado hawatambuliki na vilabu vyao. Na unakuta shabiki anasafiri maybe anaenda katika sehemu mbalimbali kuisupport timu yake, lakini bado haonekani kama anafanya jambo kwenye klabu yake. Vilabu vyetu vya Kitanzania bado haijatutambua sisi kama mashabiki tunaoenda kusupport timu, tofauti na vilabu vingine ambavyo ni vya huko nje. Kwa hiyo kwa kweli kwa upande wangu mimi nashukuru sana na naona hili ni jambo kubwa na ni jambo jema na naomba Mwenyezi Mungu na pia nazidi kuwaombea kwamba liendelee, na mimi na imani mwakani tena nitarudi kwa sababu vigezo vyote ninavyo na najua hakuna ambaye anaweza akafikia kwa kusupport timu. Kwa kweli ni kazi kubwa, lakini as mwanamke unapokuwa unatembea na timu kila mahali, ni jambo kubwa sana, na wengi wanachukulia kama mtoto wa kike hawezi kusupport mpira, mtoto wa kike hawezi kutembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuipenda timu yake au kuisupport timu yake. Kwa hiyo watu wengi wanaona kama ni uhuni kwa mtoto wa kike kufanya jambo hili. Kwa hiyo na mimi pia natoa wito kwa watoto wa kike wengine, kwa wanawake wengine kwamba huu mpira wa miguu ni wa wote, kwa sababu hata wanawake pia tunacheza mpira wa miguu. Kwa hiyo na sisi pia tunaweza kuzisupport timu zetu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nawaomba wanawake wote tusirudi nyuma, tusivunjike moyo, tuzisupport timu zetu, tupende timu zetu, tupende mpira wa miguu. Ndo kama hivi tena kuna faida zake, ndo kama hapa tumepata zawadi na mambo mengine. Kwa hiyo na imani kwamba wengine pia wataitikia na tutaendelea kuwa pamoja katika kuzipenda timu zetu na kuzisupport. Pia napenda kuzungumzia jambo dogo ambalo kwa wenzangu ambao tumejaribu kuwa katika mashindano haya. Najua sisi wote ni washindi na ndio maana tuliingia katika mashindano. Hakuna mtu ambaye sio bora, ila tu kura ndo zilizidi, kwa hiyo kwangu zikawa nyingi zaidi. Kwa hiyo wasivunjike moyo au wasikate tamaa kwamba kuona kwa nini wao wamekosa, kwa nini mimi nimepata. Mimi nimepata kwa sababu nimepigiwa kura nyingi na watu wameelewa na wanaona kile ambacho nakifanya kwa ajili ya kusapoti timu yangu. Kwa hiyo naomba wasivunjike moyo na wasijisikie vibaya. Tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kusupport timu zetu, tuendelee kupendana kama ilivyokuwa mwanzo. Nafikiri hizi timu tunazishabikia, tunazipenda, lakini maisha mengine ya kawaida yapo na yanaendelea. Kwa hiyo maisha yetu mengine ya kawaida yaendelee. Hizi timu zisitufanye sisi mashabiki tukaonekana hatupendani. Hapana, upendo wetu wa kawaida upo, na ndio maana wengine tuna share kwenye familia, tuna share, wengine wazazi wetu ni Simba, wengine ni Yanga. Haya ni maisha ya kawaida na mpira ni kitu cha kawaida na ni furaha ambayo tuna share pamoja, tunazishabikia na tunazipenda timu zetu, lakini haiondoi ule ubinadamu na ile hali ya upendo kati yetu. Kwa hiyo kwa kweli mimi napenda nishukuru tena na nawashukuru sana na nawaomba tena tuendelee na hili jambo, na imani kwamba mambo yakiwa mazuri zaidi na mimi nitarudi tena mwakani na nitakuwa mshindi mwingine tena wa zawadi kubwa zaidi. Asanteni sana.
Jamani, maswali mawili matatu
Huna baya, huna baya.
Agi, kwanza nataka uniambie furaha yako baada ya kupokea zawadi hizi, alafu pia wewe unafikiri ni kitu gani licha ya hizo kura, ni kitu gani kimefanya wewe mpaka ukaweza kufaulu hivi?
kwa yoyote hapa kati yetu.
Kuna kitu hicho kwenye mambo yako ulivyodiscuss mpaka ukaona umefaulu?
Furaha yangu ni kubwa. Kwanza mimi nilivyoanza kufuatilia mpira wa miguu au nilipoanza kushabikia timu yangu, sikuwahi kufikiria Kupata zawadi, wala sikuwahi kufanya hili jambo kwamba siku moja nitakuja kupata kitu huko mbele. Nilikuwa nafanya kwa mapenzi yangu na furaha yangu. Kwa hiyo kuna watu wengine walikuwa wanabeza, wengine wanazungumza maneno mengi, maneno mengine ya ajabu ya kuvunja moyo, lakini sikuwahi kukata tamaa kwa sababu nasimama katika kitu ambacho nakiamini na imani kwamba mimi naipenda timu yangu ya Simba na naisupport timu yangu ya Simba na hicho ndicho nachokifanya. Kwa hiyo kilichotokea leo kwa kweli nimefurahi na nimekuwa surprised sana. Na mpaka siku naambiwa mimi nimeshinda, of course nilikuwa naona kama kitu cha kawaida. Na leo napokuwa naiona zawadi sasa naanza kuamini kumbe hili jambo kweli lilikuwa serious. Kwa kweli kwa upande wangu mimi nina furaha ambayo ni furaha kubwa isiyokuwa na kifani. Kwa kweli ni jambo kubwa na nashukuru sana na nashukuru walioandaa hili jambo na nafikiri tutaendelea kufurahia zaidi huko mbeleni.
Kipi ambacho umekifanya ambacho wewe umehisi kwenye hili hichi ni pekee na hizi?
Okay. Mimi nisizungumze sana, nafikiri matendo yanaonekana. Wana Simba au walionipigia kura wanaona ninachokifanya. Katika hii misimu mitatu nahisi ni msimu mmoja nimemiss mechi mbili za ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeweza kuhudhuria karibia mechi nyingi za timu yangu na naisupport timu yangu sio tu katika kuenda kushabikia mpira wa miguu uwanjani, lakini pia katika mambo ya kijamii. Nilikuwa nikifanya mambo ya kijamii ninapokuwa naenda mikoani na sehemu zingine. Nilikuwa naenda katika hospitali au katika vituo ambavyo vina watoto ambao hawajiwezi au watu ambao hawajiwezi, kuna wazee na watoto, na tulikuwa nafanya jambo ambalo ni la kwangu mimi binafsi, najitolea mimi mwenyewe kwa pesa zangu maybe au kwa msaada wa watu wengine ambao ni wanasimba wenzetu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hilo jambo yani ile furaha ya timu yangu na dua kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya timu yangu iweze kufanya vizuri katika michezo yake. So ni kitu ambacho ni cha kipekee na nafikiri hakuna shabiki mwingine ambaye ameweza kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo hicho hapo pia kinanifanya nijivunie na nahisi kwamba waandaaji wa mashindano haya wameona mambo hayo na wameona the way inavyoamka usiku na mchana, tunakuwa safarini barabarani, tunakutana na changamoto nyingi za safari kwa ajili ya kuzishabikia hizi timu na kwa ajili ya kufuata timu zetu sehemu mbalimbali. Na hicho nafikiri ndio jambo kubwa ambalo limeweza kuwavutia au limewavutia watu walionipigia kura mpaka nikaweza kuwa mshindi.